Kuna sababu zinazopelekea mwanaume libido yake kupungua. Napoongea libido ya mwanaume kupungua, namaanisha hamu yake ya tendo la ndoa inapopungua, hasa kwa wanandoa, inakuwa inaleta migogoro ambayo inakuwa haina sababu, kwa sababu mwenza wako atakuwa anahisi kuwa starehe zako unazifanyia nje. Sababu ya kwanza inayopelekea libido ya mwanaume kupungua ni shinikizo la damu au kisukari, kupungua kwa uzalishaji wa homoni yako ya kiume, homoni ya testosterone. Changamoto nyingine inayopelekea libido yako kupungua ni matumizi ya pombe kupita kiasi. Pombe inasababisha pia kwenda kuathiri homoni zako za kiume na mfumo wako wa neva kwa ujumla. Kosa usingizi wa kutosha. Usingizi unapokosekana kwa mwanaume, libido yake pia inashuka, kwa sababu homoni yako ya kiume inazalishwa wakati wa usiku unapokuwa umepumzika. Hivyo unapokosa kupumzika, unasababisha pia uzalishaji wa homoni ya kiume kuzalishwa kwa kiwango kidogo, hivyo kupelekea hamu yako ya tendo la ndoa kupungua. Ni umri wa mwanaume unapokuwa mkubwa. Mwanaume kadiri unavyokuwa unaongezeka umri, homoni yako pia inakuwa inapungua kwenye uzalishaji wake, hivyo inasababisha pia hamu yako ya tendo kupungua, na umri huo ndio umri ambao unakadiriwa mwanaume kuwa na changamoto ya tezi dume yake, kwa sababu homoni yako ya kiume pia inahusika katika kuratibu tezi dume yako. Hivyo inapokuwa imeshuka, inakuwa inaleta shida katika libido, inakuwa inaleta shida katika tezi yako ya kiume. Afya yako ni uwekezaji wako. Kukabiliwa na hali ya hamu yako ya tendo kupungua, wasiliana nami niweze kusaidia mfumo rahisi wa kuweza kurejesha libido yako.